Unajua umetoka?
Hapana.
Vipi, usalama upo?
Kama wote.
Basi jambo jema.
Halafu hatujala kuku muda mrefu mpenzi wangu.
Kweli. Saizi hali imekuwa ngumu sana mke wangu.
Ina maana hata wateja waje na kuku kabisa au hamjawaambia?
Si kila dawa inahitaji kuku. Na si kila kuku wa dawa lazima umle wewe.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha.
Najua. Najua.
Nataka niende nyumbani nikasalimie.
Unayo. Tena haitaki kutumia nguvu sana kwa sababu kumbuka mimi bado sijakuoa. Hata nikukataza itakuwa ina mashiko.
Ikiwa nimeliruhusu hili liwe. Kwa mimi jamani.
Relax, relax. Kaa pale pale usiondoke, ukikosea usiondoke, rudi pale pale. Anasemaje dialogue yake?
Ikiwa nimeliruhusu liwe, natakiwa kuishi kwenye misingi sahihi.
Sawa, sema tu, sema kwa sababu nimeamua kuwa na wewe, basi natakiwa kuishi kama mke. Sema hivyo hivyo.
Kwa sababu nimeamua kuwa na wewe, basi natakiwa niishi kama mke.
Sawa, anzia hapo. Umekata mwana. Twende, sema hilo neno afu huyo ataendelea. Kwa sababu nimeamua kuishi na wewe, natakiwa niishi kama mke. Sawa? Haya, mwambie action.
Kwa sababu nimeamua kuishi na wewe, au nimekosea?
Hivyo hivyo twende. Natakiwa kuishi kama mke. Sawa, hivyo hivyo. Mwangalie yeye, usiniangalie mimi. Action.
Kwa sababu nimeamua kuishi na wewe, natakiwa niishi kama mke.
Ukipata mtetea ambaye uko karibu kutaga, kitakuwa kitoweo mzuri sana.
Asante mume wangu.
Bali unatoka yule anaingia ndani.
Na dialogue inamalizia Jabali.
Action.
Nikajua umetoka.
Hapana.
Vipi, salama upo?
Kama wote.
Basi jambo jema.
Halafu hatujala kuku muda mrefu mpenzi wangu.
Kweli. Hali imekuwa ngumu sana mke wangu.
Ina maana hata wateja waje na kuku kabisa au hamjawaambia?
Sio kila dawa inahitaji kuku. Na sio kila kuku wa dawa lazima umle mke wangu.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha tu.
Najua.
Nilikuwa naomba ruhusa, nataka niende nyumbani nikasalimie.
Unayo. Tena haitakiwi kutumia nguvu sana. Kumbuka mimi bado sijakuoa. Hata nikikuzuia itakuwa ina mashiko.
Ikiwa nimekubali kuishi na wewe, basi natakiwa niishi kama mke. Ikiwa nimekubali kuishi na wewe, basi natakiwa niishi kama mke.
Nafikiri tukipata mtetea ambaye yuko karibu kutaga, itakuwa kitoweo mzuri sana.
Asante mume wangu.
Okay, poa, wahi sokoni na mimi niende kazini.
Sawa.
Nikajua umetoka.
Hapana.
Vipi, salama upo?
Kama wote.
Basi jambo jema.
Halafu hatujala kuku muda mrefu mpenzi wangu.
Kweli. Hali imekuwa ngumu sana mke wangu.
Ina maana hata wateja hawaji na kuku kabisa au hamjawaambia?
Sio kila dawa inahitaji kuku. Na sio kila kuku wa dawa lazima umle mke wangu.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha tu.
Najua.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha. Rudia hiyo, sina maana hiyo. Wewe usimdakie haraka na wewe. Okay, action.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha tu.
Najua.
Alafu nilikuwa naomba ruksa. Action.
Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani nikasalimie.
Unayo. Tena haitakiwi kutumia nguvu. Kumbuka mimi bado sijakuoa. Hivyo hata nikukataza itakuwa ina mashiko.
Ikiwa nimekubali kuishi kama
Safi. Kama mke basi.
Pandisha juu
Pandisha juu. Umekumbuka?
mm.
Okay. Mwangalie. Action.
Ikiwa nimekubali kuishi na wewe, basi nitaishi nawe kama mke.
Basi natakiwa rudia hiyo.
Natakiwa.
Natakiwa.
Sawa. Action.
Ikiwa nimekubali kuishi na wewe, basi natakiwa niishi kama mke.
Nafikiri tukipata mtetea ambaye uko karibu kutaga atakuwa kitoweo mzuri sana.
Asante mume wangu.
Ah, okay poa, wahi sokoni basi na mimi niende kazini.
Sawa.
Jay, Jasmine, njooni na pochi yangu.
Abe dada.
Kuweni makini, mimi ndo natoka.
Sawa.
Jay, utafuata vitambaa kwa maelezo amletea Jasmine. Na wewe, naomba ushone kaptula mbili za shule. Vipimo viko pale kwenye ile daftari. Maana nazihitaji Jumatatu hii shuleni, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, kama watazika leo basi mimi nitarudi kesho. Ila kama hawatazika basi kesho kutwa.
Haina tabu, ila kama ukionana na Mama Frank utamwambia basi akupe ile dawa.
Hamna tabu. Mbaki salama.
Haya.